Kaunti ya Kirinyaga.
Naam, Mwenyezi Mungu awafariji. Kamati ya pamoja ya afya inayowahusisha wabunge na maseneta imelaumu serikali kwa kile imekitaja kuwa ni kukosa nia njema katika kutafuta suluhu ya mgomo wa madaktari baada ya mawaziri husika pamoja na mwenyekiti wa baraza la magavana kutohudhuria mkutano ambao uliandaliwa na kamati hizo mbili ili kubaini kiini cha mzozo wa mgomo huo. Mkutano huo ambao pia ulijumuisha viongozi wa muungano wa madaktari KMPDU na vilevile chama cha maafisa wa kliniki hakikufanyika ilivyotarajiwa, huku kamati hizo zikilazimika kuahirisha mkutano huo hadi tarehe 2 mwezi Mei ambapo mawaziri wa leba, afya na vilevile fedha wanatarajiwa. Haya yakijiri, baadhi ya serikali za kaunti zimeanza kuwapa barua za kuwapiga kalamu madaktari ambao wanagoma.
How am I going to argue for extra resources for Anne Waiguru? And yet she has no respect for me. She has no respect for the Senate. She has no respect for any of his members of parliament. I am especially offended because as a young man and a senator of Nairobi, Fridays are not my favorite days to come to work. But I am here, Honorable Chair. That she has chosen to stay away, to run away from me, I want her to know that today she has lost my support. If she sees me on the Senate saying we need to stop even debate on that division of revenue, let them come to the Senate. We will debate that bill when they are seated there, after we finish discussion on this question of doctors.
And if it is true, the way Senator Sifuna is putting it, that Chair COG is watching these proceedings from the comfort of our office, I'm telling you, shame on you, Anne Waiguru. Shame on you.
You go to the county, they tell you it's national. Go to national, they tell you it's the county. Finally, we come to this neutral arbiter, they don't show up. We are going to stay home, despite the canes, the threats, and everything. We will stay home until the government, both county and national, come from the strike that they began 7 years ago.
The strike is not ending any soon. We are on strike, and they must get to know that until they address our issues, we are not going back. And they should not continue threatening our members to go back to work, because then it will not resolve our issue. Let them stop postponing the problem, because then it is worsening.